Jina langu naitwa Doreen Njumwa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetoka kanisa la St. Mary's Mbenge ya Mrangi, nimekuja hapa kwa ajili ya mission. Na tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mtakatifu Mungu ishie na kutawala milele. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, umeendelea kuwa mwaminifu hata katika maisha yetu. Ni kipindi kizuri Baba, tunaenda kusikia neno lako. Ninapoenda kunena neno lako takatifu, nitumie vile upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na jina lako likapate kutukuzwa na kuinuliwa. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba tena kuamini. Neno letu la leo limetoka katika Isaia mlango wa 6 fungu la kwanza hadi la 9. Linaongea mambo ya Nabii Isaia ambaye alikuwa na kuna mfalme ambaye alikuwa na alipokufa huyo mfalme Uzia, nabii Isaia akamwona Bwana. Na sisi tunapoishi katika huu ulimwengu tuko na Uzia ambaye anatuzingira, na tunapozingirwa na huyu Uzia mpaka tukubali akufe ndiposa tupate kumuona huyu Mungu. Na najua kwamba Mungu wetu anatupenda, anatujali, ndiposa hata adhuhuri ya leo Mungu ameendelea kuwa pamoja nasi na ametuletea hili neno ili likapate kutusaidia hata katika maisha yetu. Na tunajua kwamba huyu nabii Isaia, Uzia alipokufa alimwona Bwana. Nasi tunatamani kumwona Bwana na hatuwezi kumwona Bwana tukiwa na dhambi. Uzia ni dhambi ambazo tunazokumbana nazo. Pengine ni dhambi ya machukizo, dhambi ya usherati na dhambi yoyote ile ambayo haimpendezi Mungu. Ni lazima tukubali hizo dhambi ziondoke katika maisha yetu, ndiposa tupate kumwona huyu Mungu. Tunapomwona huyu Mungu, tutaenda kupata huo uzima wa milele. Na tunapokaa katika imani, tunahitaji tukapate kuwa pamoja na Mungu ili tukapate huo utakaso. Tunahitaji kutakaswa, maana huyu mfalme huyu nabii Isaia alimwambia Mungu anakaa na watu ambao wako na midomo michafu. Kwa hivyo mpaka tukubali kutakaswa na damu ya Yesu, maana Isaia alitakaswa na hiyo kaa ya moto na akaendelea kuhubiri neno lake. Ndiposa Mungu anatamani kututumia jinsi anavyotaka, anavyopenda, lakini tumekwama kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kutakaswa na hiyo damu ya Yesu, hiyo mizigo ambayo inatulemea tumpatie Yesu aichukue, ili nasi tukapate kupokea huo uzima wa milele. Tunasema ni asante kwa ajili ya neno lake, na tunaamini kwamba Mungu wetu ataenda kutusaidia na kututetea ili tukapate kubadilika na kuwa watu wanaompendeza Mungu. Na hilo ndilo neno la Bwana. Mungu aendelee kuwabariki. Na tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mungu mtakatifu ni kwa ajili ya neno lako. Umesema halitawarudia bure, bali litatenda yale makusudi litamani kutenda katika maisha yetu. Baba, ukapate kutusaidia tuepuke na dhambi ili tukatafute huo utakatifu, maana mtu asipokuwa na huo utakatifu hatamuona Mungu. Baba, utusaidie ili tukaendelee kuwa watakatifu na wa kumpendeza Mungu, na mwisho tukapate kupokea huo uzima wa milele. Asante Baba, maana umesikia, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amen.